Kwa jina naitwa Hussein Pembe, mkazi wa manispaa ya Shinyanga, maeneo ya Binzamata niko hapa. Ndugu mwandishi wa habari, mimi niko hapa kwa ajili ya kuandaa, nimebuni mpango wa kutengeneza mizinga kwa ajili ya kuleta maendeleo katika maisha yangu ni pamoja na taifa kwa ujumla. Kama unavyoniona hapa, shughuli zangu ni kutengeneza mizinga. Sasa kwa sababu tunatengeneza mizinga hii, baada ya kubuni jambo hili nikaona linanufaa tena, baada ya kusikia tangazo la mzee Mizengo Pinda akasema kwamba basi tengenezeni mizinga ili mpate maendeleo, na kweli sasa tumejikita kwa jambo hili. Sasa kwa sababu tu inakuwa tatizo ni kwamba mitaji hatuna, ndio kumepelekea sisi tuanze kubuni mbinu hizi, alafu tunajikuta tunashindwa namna ya kuendeleza mizinga kwa sababu ya mitaji inakuwa midogo. Lakini kama tunapata mitaji mizuri, kwa hakika kazi hii tunaweza kuifanya kwa ufanisi mzuri mno. Kama unavyoona hapa, mizinga hii nimeitengeneza hapa kwa muda kidogo. Baada ya kutengeneza hapa tayari ninaipanga namna hii. Nikishaipanga namna hii kwa ajili ya kuitunza, ili nipate maeneo maalum kwa ajili ya kuipeleka kwenye pori kwa ajili ya kwenda kuiweka ili nipate.
Mizengo Pinda amekuhamasishaje?
Yeye amehamasisha, ameona kwamba hii mizinga ni mali asili ambayo inatakiwa tubuni, tufanye kazi kwa kuona kwamba hii ni zao ambayo inaweza kutusaidia kwa manufaa yetu na kwa taifa kwa ujumla.
Unamwambiaje Mizengo Pinda?
Mizengo Pinda mimi namshukuru kwanza kwa sababu ametuhamasisha jambo zuri, na isipokuwa tu ile nguvu ya mitaji ndio inakuwa tatizo hatuna. Lakini kama tunapata mitaji, tunaomba mitaji tupate, serikali itusaidie tuone, ili itusaidie itupe nguvu tuweze kufanya jambo hili kwa ufanisi mzuri zaidi. Kwa hivyo kama nilivyoeleza ndugu mwandishi wa habari ni kwamba Mheshimiwa Mizengo Pinda tunamuomba sana atutembelee, atutazame mambo kama hayo tunayofanya. Anapotuona kama hivi, basi tunamuomba atoe taarifa au atufikie katika maeneo yetu kwa ajili ya kutuhamasisha zaidi na kutuongoza utaratibu wa namna ya kupata mitaji, kutuongezea mitaji, masoko pia ni pamoja na maeneo maalum kwa ajili ya kuweka mizinga na utaalamu mbalimbali anatusaidia hilo. Kwa hivyo.